Sawa, hii hapa ni Face na mimi ni Prince kama kawa, kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nazisogelea habari zote za kiburudani, yani tunaziface then pia tunazisogeza kwako, tunakuwa tumeenjoy wote kwa pamoja. Nikaona sio kesi, kuna ngoma ambaye inatembea sana mjini sasa hivi, yani imeenda viral wanasema wenyewe, na ni ya mtu mzima au mkali au producer pia, Faza Akili the Brain. Kama unakumbuka Regina, najua unaelewa kwamba Regina ilifanya kitu gani hapa mjini. Na mimi ni Prince, lakini nikwambie pia tunapewa nguvu na Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wao wanaweza kukupa tu choice kwamba wewe unapendelea taste gani. Sasa sema nao kupitia account ya Instagram kwa kuandika Sapo Products, then wanakupa product ambayo wewe unaipenda. Yeah? Niko na Akili the Brain right now, so tulia. Heshima yako.
Asante sana mzee, karibu
Asante. Bwana, mimi lazima nikupe heshima kwa sababu inawezekana pia ni faza yangu.
kabisa. Sijui una miaka mingapi?
Na miaka 26.
Mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza pia na miaka 26.
Yes.
Basi nikwambie shikamoo.
Mi bado sinaona handsome boy bwana.
Bado sana.
Bado kijana tu.
Yaani kwa muonekano unaonekana bado kama 30 hivi tunacheza hapo.
Wacha tuendelee, tuna stori zingine tuache huko.
Sawa. Game ikoje?
Nashukuru Mungu tunakwenda naye hivyo hivyo mdogo mdogo tunapambana.
Tupige story kwanza, tuanzie way back na miaka ya 90 hapa kuja hapa mpaka 2000, 2003. Inawezekana akisikia Akili the Brain wanajiuliza sana, lakini kwa sisi ambaye tulikuwa tunafuatilia game way back tukiwa watoto tunajua ulikuwa una ngoma inaitwa Regina. Ulifanya jamaa mmoja alikuwa anaitwa Steve 2K.
Yeah, rest in peace.
Story yake ilikuwaje? Jamaa inasemekana kwamba alifariki kwa kuchomwa kisu. Kuna vijana ambao hawajui, nemu wafungue kidogo then tuendelee na story zingine.
Nimeeleza toka mwanzo kwanza, nimeshaongea sana. So mara nyingi sipendelee kuongelea kila siku jambo hilo, inanifanya niwe na huzuni sana.
Na inakuchukua.
So inanichukua, yani nashindwa hata kuongea sometime. So hivyo tu muombe tu Mwenyezi Mungu amlaze pema, basi hivyo.
Sawa. Akili ngoma ya Regina uliproduce mwenyewe kama producer?
Niliproduce mimi.
Ilikuwaje feeling yake? Maana umebadilika sana yani, na jinsi ulivyoenda watu hawakutegemea kama angepata ngoma kali kama ile na kwa Kiswahili kabisa.
Mbona ngoma kama hizo zilikuja Bongo Bangra, kuna Bongo Bangra 2, kuna Rania nilitoa. Lakini unajua nyimbo ya kwanza ndio inakutambulisha zaidi. Mtu yote, msanii yote, nyimbo ya kwanza ndio inamweka juu yani.
Kwenye ramani.
Ramani, yes.
Hiyo ilikuwa ni ngoma yako ya ngapi?
Ipi hiyo?
Hii Regina.
Ilikuwa ya tatu.
Ilikuwa ya tatu. Kwa hiyo ina maana kuna mikwaju nyuma.
Nilitoa ngoma mbili, moja ilikuwa inaitwa Baridi ambayo ilikuwa ni R&B, iko slow sana hivi, R&B, alafu ilikuwa nyingine inaitwa Bado Ni Wako. Nilikuwa ni kama nilimshirikisha kijana mmoja hivi, alikuwa na rap ndani.
Alirap.
Yani rap, yani unajua wakati huo miaka hiyo tulivyo, miaka hiyo 2003, 2004, 2003, yani rap ilishamiri sana, nadhani unaelewa.
Muziki wa rap ndo ulikuwa na hiti zaidi.
So mimi nilichofanya kwa mimi si rap, mimi naimba. So nilimshirikisha kijana mmoja hivi anaitwa DJ Crow, aka rap na mimi nikaimba. Nilikuwa naimba, yeye anaimba verse ya kuchana, mimi naimba hivyo, lakini watu walitambua tu zile nyimbo mbili, kwa sababu nilizitoa pamoja zote. Walitambua nyimbo, bwana, kuna jamaa kaimba, lakini sikuenda yani viral kivile wala kujulikana, lakini watu waliona, walikuwa nasikia enzi hizo zaidi radio, unaona, radio zaidi.
Ilikuwa ni radio zaidi.
So wakajua tu kuna mtu fulani kaimba, nasikia kwenye radio tu wanaipiga yani, lakini haikuwa famous yani, tuseme kama haikuhit yani.
Kama ilivyokuwa Regina.
Zilijulikana tuseme, watu walijua tu kuna nyimbo fulani inaitwa Baridi, walikuwa wanapiga sana matelevisheni usiku kwenye maredio, sababu ilikuwa nyimbo ya kutulia sana na nyimbo ya mapenzi. Alafu nyingine ilikuwa kidogo na hip hop, walikuwa wanapiga kwenye vipindi vya hip hop, saa nyingine wanachanganya, so hivyo. Lakini then nikaona, nikakaa nikafikiria, nikasema wacha ni jaribu kufanya kitu kingine. So mwaka 2003 tena nika mute.
Ukatoka kabisa kwenye game.
Unajua mimi nimeanza game siku nyingi, yani kuimba nimeanza miaka mingi sana sana. Tuseme nimeanza kuimba toka 86 bro.
Sasa hatari sana.
So then nikakaa nikasema ngoja kwanza hebu nijaribu kufikiria. Nikapotezea. Wakati huo Aki Records ndo nilikuwa na wasanii wangu, nilikuwa na watu wasanii wangu kwa promote na nini. Mimi mwenyewe nikarudi nyuma. Unaona, baadaye then nikakaa mpaka 2003 hiyo hiyo.
Tukapata show kwenda South Africa na nini, nilikuwa na bendi yangu. Mi bendi napiga toka 95. Unaona? Nikaenda zangu South Africa, tukapata show nyingine Swaziland, tukaenda Swaziland. Kabla sijaingia Bongo Flava hapo sijulikani. Unaona? Tukakaa na ndio ikaja idea, tuko kule tukapata idea kitu kama hicho, na wenzangu walikuwa jamaa, ndio tukapata idea hiyo kitu. Nilivyorudi nikasema acha nijenge kitu fulani, ndo nikatengeneza hiyo beat ya Regina.
Regina.
Yeah. Na sasa nikasema hii imetengeneza, lakini wataielewa kweli? Kwa sababu style yenyewe ya Kihindi, Beat design ya Kihindi.
Kihindi.
Lakini nikakumbuka kwamba kulikuwa na kuna mtu alikuwa anaitwa Juma Balo, kama nakumbuka, Mombasa huko.
Nilikuwa namsikia.
Alikuwa anaimba nyimbo za Kihindi anazigeuza kwa Kiswahili. So watu walikuwa wanapenda sana Mombasa hivyo vitu. Nikasema mimi lakini hebu nijaribu bwana. Hii mambo tujaribu. Unajua kujaribu eh. Sijasema kama nimeweka confident itahit.
Jaribu.
Nilijaribu tu. Na wala
Kwa so plan yani kwa moja niachie ni support iende.
Yani hata kama nimerekodi 2003 wimbo haujatoka 2003 ulikuwa umekaa tu ile ya Regina. Mpaka 2004. Nikasema wimbo bwana huu. Kila nikimsikilizisha anasema bwana da wimbo mkali. Utaenda mjini? Ah bwana huu ngoma wakati wa hip hop sana. Unaona? Nyimbo nilipeleka sana hata kwenye radio station. Unajua miaka hiyo ilikuwa hata tempo ya mziki mapigo yale yalikuwa yanakwenda katika 89, 90. Sasa nyimbo yangu ilikuwa na 98 ambayo iko ni speed kuliko, unaona, yani unakimbia. Kengi peleka radio anakuwa anaoelewa, anasema huyu bwana hii tunashindwa ku mix katika wanavyofanya ma DJ wala si unajua katika kuchanganya tempo. So wanaangalia tempo ile kama 90 wanaenda na 90 sema, akanambia iko mbali sasa mpaka ufike 98 mwanangu itakuwa ni ngumu sana.
Inabidi ishuke kidogo.
Nikamwambia sasa kushusha hii itakuwa tena blues. Hatuwezi kushusha. So nikasema bwana acha tu. Nimeenda radio karibu mbili hivyo, akasema hii tempo iko speed sana.
Haiwezi kugongwa.
Kugongwa itagongwa sasa, lakini sasa mpaka uongelee na nini kwa sababu tempo inabadilika. So nikakaa nikasema wacha niache tu. Nikawa napiga live show zangu kama kawaida. Iko siku kulikuwa na club inaitwa Much More, kama nakumbusha kusikia Much More.
Sikia.
Yeah. Nikaenda pale. Kule kulikuwa na Indian vibes pia wanaweka. Kuna DJ mmoja anaitwa DJ Ibra, mpaka leo yupo, ila nadhani yuko Zanzibar. Nikamwambia mwanangu, hebu hii CD yangu icheze. Alafu tuangalie watu wanacheza, wewe chomeke tu. Akasema bwana kweli itaenda. Nikamwambia wewe chomeke tu hivyo. Jamaa kaeka ngoma, watu wanaendelea kucheza. Na DJ akasema bwana mbona ngoma kali sana. Ipeleke radio. Nikamwambia radio wengi kama radio mbili tatu wameitema, hawaitaki, wanasema hii iko speed. Akaniambia kuna kitu kimoja, kuna Bongo Flava wapi Billicanas wakati huo. Akaniambia kuna nini, kuna Bongo Flava top 10 na nini. Sasa hii wacha tuipige kama bonus. Si uko poa? Nikamwambia mimi bwana niko poa, mradi ngoma hii kama inakubalika, mimi sijui, sifahamu wakati huo sana. Akaniambia Jumapili njoo, kuna top 10 hapa. Wa Bongo Flava na wakati huo walikuwa wakina Dully Sykes ndio wanasikika sana. No.
Tamba.
Naona inapigwa ngoma zao na kuna wasanii wengi wengi walikuwepo, unaona ngoma zao hip hop ilikuwa sana. So inakuja namba 1 2, inakuja kuanzia inashuka top 20, sijui ilikuwa top 10, top 20 nadhani, inashuka nyimbo inashuka mpaka namba 1, alafu baadaye namba 1 inapigwa bonus tracks kama 2 3. So bonus track wakaweka nyimbo yangu pia. Kupigwa bwana, watu wakaingia kucheza. Nikasema ina maana kwa nini imekataliwa kwa radio? Au kwa sababu ya style ya Kihindi nini? Nikasema sijui. Nikasema basi isiwe tabu. Nikamwambia nipigeni tu. Bwana sasa kila sasa yani ikarudiwa Bilikana, warudia tena ngoma hiyo. Sababu ikawa ni maajabu kwamba biti fulani ya Kihindi afu ina huo Kiswahili. Mwanangu wezi amini. Ikapigwa ile ngoma tena once more. Watu wakaingia wanaendelea kucheza.
Endelea kutamba.
Wakati mimi nimekaa pembeni hata sijui watu wanaongea bwana ngoma ya nani, ngoma ya nani?
Mimi nimekaa pembeni mwenyewe niko pale pale, lakini watu wajui kama ndo mwenyewe nimekaa.
Sababu ulikuwa onekani kwenye TV, ilikuwa ni radio tu.
Radio, exactly. Then nikasema bwana, yule jamaa akaniambia bwana, hebu fanye video hii ngoma. Labda ukifanya video kidogo labda television wataichukua, kama radio kidogo na shida. Sasa ikawa shida sasa club. Club kila ikiingia watu pigeni ile ngoma ile. Sio Mwindi sio nani sio kaimba. Unaona? Bwana ile ngoma ikana anapigwa. Sasa ikaanza kuhit club. Wakati huo club ya Billicanas ndio ilikuwa peke yake ambayo ndio ina hit na tamba. So ile ngoma imehit pale bro.
Imeanzia Billicanas.
Imeanza ile Billicanas ndio imehit, imefanya ngoma yangu iende bro. Nakusema nakwambia ukweli. Yaani ngoma imehit pale. Sasa watu kila wakisikiliza pale, wakienda radio wakiomba radio hawana ngoma.
Ikabidi wakutafute.
Sasa kila wakipiga radio ngoma radio hawana. Sasa maredio ndo wakaanza kunitafuta bwana.
Kaitaka hiyo.
Yaani wale niliwapelekea, sitaki niwataje jina, niliwapelekea wale walinitafuta na walikuja kuichukua wenyewe, sio mimi tena kwenda.
Walifuata.
Walifuata wakati wote, unajua mimi hamna WhatsApp, hamna kupurusha email, unaona.
Na WhatsApp, email ya
So ikawa wanafuata wenyewe kufuata CD.
kwa CD
Tena wanakaa wanaisubiria.
mpaka inyonywe
Nikasema ya Mungu bwana, Mungu mwenyewe akipenda kukufanyia kitu basi nikasema ya kheri. Kila kitu Mungu kaandika kheri. Basi nikaanza kuwapa CD, maana naona radio ndio sasa ndio ikaanza kupamba moto.
za kuchezwa.
Sasa radio zote yani kila mmoja wanashindana, huyu kapiga dakika 2, mwingine kapiga radio nyingine. So ikawa wanashindana wenyewe kwenye ma DJs.
Ilikutengenezea nini hasa ambacho ilisababisha maybe ukatoka stage nyingine kwenda nyingine?
Kama vipi?
Kwa mfano kama inawezekana watu walikuwa hawakutambui sana, lakini bado hiyo ngoma inawezekana ukapata kama potential za pesa na nini, shows,
Well, baada hapo pale mwanzo ilikuwa ni bado watu wakanitambua, mimi nikawa sasa nishaanza kujiona star mwenyewe wakati huo, kabla hata sijajulikana hivyo, lakini nikiingia bwana, nikimaliza show zangu za live huko natoka mwenyewe Jumapili naingia saa 6 saa 7 naingia Billicanas za usiku na wenzangu na marehemu Steve Tuke, tunaenda pale tunakaa tunakula nini hivyo, unaona. Ngoma yetu ikija watu wanacheza, tunashangilia. Hatuna miaka hiyo, si labda uchukue video, labda uone clip za, hatuna.
video, hamna.
Unaona? So hivyo. Lakini baada ya hapo tukafanya video. So baada ya kufanya video ndio ikaleta impact kubwa. Unaona, ndio watu wakaanza kuniona. Sasa wakaanza kuniona kwenye TV, baada ya kuniona kwenye TV, sasa nilikuwa nakwenda club kule. Kila Jumapili mimi niende lazima.
Lazima uende
Mpaka ile nyimbo ikaja ikapigwa mpaka kwenye top 20, ikaenda ikapanda mpaka ikaja namba 1. Ikaja na yes.
pale pale Billicanas
Ikakaa sijui karibu wiki ngapi namba 1 hivyo.
hiyo namba 1.
Basi watu ndio baada ya kuniona kwenye TV ndio walivyoenda kaambia, da, tulikuwa namuona huyu mwanangu anakuja hapa. Lakini wala hasemi kitu wala hajulikani, kimya tu, akija tu na mambo yake anarudi zake. Mimi ndo nilivyo. Basi. Ndio hivyo.
Tuzungumzie game ya Bongo Flava. Wewe ni producer mkongwe ambaye mpaka sasa hivi bado hapo kwenye game na uliwapush inawezekana from scratch mpaka sasa hivi bado wanafanya vizuri kwa wasanii wakubwa sasa hivi ambao wapo.
Ni wengi tu, sema sipendelee kuongelea tena hilo jambo sasa hivi.
Hupendi kuwataja.
No.
Support yao pia wewe kwao ikoje sasa hivi?
Sitaki kusema, sitaki, no comment sasa hivi, wala sitaki kujibu chochote.
Hataki kuwazungumzia.
Sitaki. Mimi nafanya kazi yangu sasa hivi mwenyewe, wala sitaki chochote yani, sitaki kuongelea chochote sasa hivi.
Kama turudi kwenye mziki wako. Game yako watu wanakuchukulia kwenye category ya kufanya ngoma za Kihindi zaidi. Lakini this time around umekuja sasa na Bongo Flava na umeimba kihisia zaidi. Ngoma ambayo umeachia mpya imeenda na wadau wanasema kwamba umelia sana. Yaani umeingia sasa hata vijana inawagusa. Hii ilikuwaje? Ulijipanga sana au ni ukali wako?
Hapana, mimi nabadilika uimbaji wangu. Kama yani style yote mimi naimba. Hata kama mapiano sasa hivi nikitengeneza naweza nikaimba tu.
Unaweza ukapita.
Mimi napita kote yani. Mimi ni versatile, naimba nyimbo aina yoyote. Nyimbo aina yoyote. Mimi naweza nikafanya style yote nikapiga tu, no problem kwangu mimi yani. Haina shida kwangu. Kwangu mimi kwa hilo jambo no problem brother. Kabisa yani sina tatizo kwa hilo.
Vipi sasa hivi tumekuja kwenye R&B, maana ile tunasema ni R&B kabisa ya hisia. Ndio umekuja jumla au tutegemee tena kukuona tena sehemu nyingine?
Mimi bwana na nyimbo nyingi sema kweli. Sema sikuziachia kwa sababu nilivunjika mguu.
Karibu miaka 2 yani nimekaa sikufanya kitu. Niliachia ngoma mbili mwaka jana. Ngoma ya kwanza inaitwa Nishazoea, afu ya pili inaitwa Mwanyu Mwanyu. Pia zilikuwa ni kali, sema ndo hivyo kila mtu kukubali, lakini ilikuwa zimekubalika. Kama Mwanyu Mwanyu ilikubalika sana.
Mwanyu ni kali.
Ilikubalika na watu, nimepata comment nyingi sana na wamefuatilia wengi, naona nimepata hongera nyingi sana kwa Mwanyu Mwanyu, na video pia ilikuwa ni kali, ambaye alipiga Traveler mwanangu kabisa.
Sawa, turudi hapo kwenye swala zima la wewe kuvunjika mguu. Kuna kijana maybe labda ameshtuka sana, ameshtushwa na hili swala la wewe kuumia. Ilikuwaje na ilikuwa ni ajali au ilikuwa ni nini?
Hapana, nilianguka tu, niliingia kwenye mfereji.
Uko na drive?
Kwa mguu tu, yani kama nyumbani nimeshapaki gari, nimepaki gari, nimeshuka na kwenda sasa, sikuliona ile shimo.
Uko unatembea.
Nilikuwa naongea na simu. Unajua simu nazo pia ni tatizo sasa.
Tatizo zinakutoa kwenye concession.
Naongea sasa, nilikuwa na concentrate ile simu, sikuangalia kama naingia kwenye shimo. So nika slip nikaingia, basi nikapata crack.
Okay, sawa. Sasa hivi uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Nimekaa karibu miezi 7 kwenye wheelchair.
Ase.
Chair, ya, lakini mimi sio mtu wa mambo makikikiki labda kutangaza na nini, so nilikuwa niko peke yangu kama hivyo.
Mwanao vipi? Last time tulimuona umemtambulisha naye anafanya muziki. Yuko wapi?
Well, yupo yeye pia, kuna ngoma zake nakuja. Yeye style zake tofauti kidogo na mimi. Unaona? Kila mmoja unajua generation inabadilika. Unaona, anaambia mzee, mimi nataka nifanyie mapiano, nikamwambia fanya. Kwa sababu huu muziki ni wa upepo kama ya mapiano, hizi za kinaja naja style zinabadilika kila siku.
Ni upepo.
Ni biashara zinapita, hazitulii. Unaona, muziki yetu tuliofanya mpaka leo evergreen, mpaka leo ipo. Ndio maana mpaka nyinyi mnanitafuta mpaka mnanihoji leo kutokana na ule wimbo wa kwanza na style ya Bhangra inaitwa.
Ni banga.
Na Bhangra. So nyimbo ninazo nyingi kama hizo za kuumizwa umizwa zipo. Alafu pia nazo hizo style zangu za Bhangra na vile vile, kwa sababu unajua mimi niko sehemu kote na nipo katika Bongo Flava na huku Indini pia. So kwa ajili ya mafans wangu pia natengeneza album ambayo ya Kihindi kabisa.
Umegusa hapo kwenye swala zima la Kihindi. Turejee hapo kwa Wahindi. Nafuatilia sana peji zako. Niliona unaburudisha afu sehemu hiyo ilikuwa ni Wahindi watupu kabisa. Sijaona watu kutoka huko Bongo. Hii ilikuwa ni India au ilikuwa ni hapa hapa mjini?
Hapa hapa mzee. Hapa hapa unajua zaidi wa Bongo kusema wadau wa Bongo labda hawanipi shows. So lazima uangalie sehemu ambapo unapata riski. Ambapo unajua bwana hapa mimi napata kidogo mchele na ugali ndio inakuwa fresh. So naangalia napopatia. Lakini huko Bongo Flava pia ni watu wangu, nawapenda. Pia nawapenda kwa sababu ni watu wangu pia, so anytime kwa Bongo mimi sina shida yani. Niko nao pamoja tu. Yani mimi mwenyewe ni Mbongo. Mimi ni Muhindi toleo la mwisho.
Wewe ni toleo la mwisho kabisa. Oldie.
Toleo la mwisho. Unamuona Muhindi gani anakaa Ilala?
Kuna Muhindi wa Ilala.
Wahindi wanakaa bwana Oysterbay mwanangu.
Masaki.
So Muhindi yuko Ilala miaka yote bwana.
Noma sana. Bwana, tuzungumzie kidogo hapo Akili the Brain. Umesema kwamba hawakupi shows. Wewe unafikiri kwa sababu gani ya wadau au waandaaji wa matamasha na shows hawakupi? Na wewe una muziki mzuri.
Mimi kwenye stage yani nadhani mimi nilipata show kama Miss Tanzania, na wanajua nikiingia pale nafanya fujo hasa na barabara, yani watu wanajua. Na vile vile watu yani Bongo Flava, yani watu nyimbo style za kibongo wananiambia bwana bro, nyimbo zako tunaona kwenye TV, si hatukuona kwenye live shows, inakuaje? Naambia sipewi show, siitwi. So naona wasanii ni wale wale kila siku wanaitwa wale wale mpaka tunachoka. Mimi mwenyewe nishachoka. Na mimi
Hii inatokana na nini Akili?
Sielewi na sijui, ndio maana naangalia sehemu napopata ugali. Nafanya kazi, naenda kufanya show za Kihindi pia, kwa sababu mimi naimba Kihindi, copies nyingi naimba. So sehemu ambayo ninaponiingizia risk naangalia, sababu watoto wapate kula bro, au sio? Mimi kazi yangu ni muziki. So mimi sijui kwa nini hawaniiti na sijui kwa ajili kitu gani, sifahamu. Au na nadhani watu wanaachaji kawaida, sijui wanaogopa kitu gani, hata sielewi, labda kwa ajili ya rangi au nini, sifahamu. Sifahamu. Lakini watu wananitaka sana kwenye majukwaa ya Kibongo Flava, sionekane bro.
Yani hivyo ndo shida, lakini hawanipi, siitwi. Utaona hata show nyingine zinafanyika, utaona Wakongo wameitwa, lakini mimi sijaitwa.
Au dau lako ni kubwa.
Hamna.
Unaweza kama wanaogopa bei, hii tukimpa ni kama hela yote tulioandalia tamasha hii.
Hamna. Hamna bro, mbona ni kawaida. Natakiwa watu kuongea. Kwa ukipiga simu kuniuliza bro, tunataka kufanya hivi bwana, sisi amount yetu kiasi fulani, je, utaweza kufanya? Kama naweza kufanya, sinafanya. Nafanya vile vile kwa ajili ya mashabiki zangu, wananimiss bro, wanataka kuniona kwenye Bongo Flava.
Kuona
Sasa wanaona nyimbo zangu alafu kwenye majukwaa wanione. Unaona? Sasa hivi vile vile utaona umefanya labda kuna baadhi nimeona shows wako Wakongwe wanapiga, lakini mimi siitwi. So mimi nashangaa tatizo ni nini? Au ni kuna ubaguzi fulani wananifanyia, sielewi. Mimi ni Mtanzania, why not wasinipe? Na mashabiki zangu wapo. Na mimi nafanya vizuri kwenye show, lazima nivuruge, yani lazima watu wacheze kwenye show, waruke.
kama waruke.
Nikipiga bangra zangu pale hamna mtu anayetulia.
Okay. Sawa, basi nyewe waandaji wa show nikwambie tu kitu kimoja. Hii ni Face na kazi yake ni kuface habari zote za kiburudani na kutatua pia. Nikwambie tu Akili the Brain haonekani kwenye majukwaa, lakini pia mashabiki zake wanapenda kumuona na anakuambia kwamba hapati show. Unafikiri ni kwa nini hapati show? Niwaambie tu tupeane link then maisha yaendelee, kwa sababu The Brain anafanya mziki ili kuona kile ambacho anakifanya kinaleta faida. So tuendelee kupeana dili kama kawa, tusibaguane. Na yeye ni mbongo kama anavyosema, tena nakaa Ilala. Niko naye hapa napiga naye mastori. Bwana, kuanzia sasa hivi shows zitakuja.
Ndio hivyo, kama atanipata shukuru, lakini mimi ninachofanya naandaa show zangu mwenyewe, nafanya, naingia sehemu nyingine mikoani, nafanya kazi, nakusanya watu wangu. So mtu akisikia kila napiga wanakuja, na kwenye mahoteli hoteli napiga, wengine wanasema Akili yuko sehemu fulani anapiga. So nayopata yani crowd ile ya watu ni mchanganyiko, Wahindi, Waarabu, naona Wabongo, yani wamechanganya. Lakini kama ile kama kwenye viwanja ile Wabongo watupu bro, hawaniiti kabisa yani. Yani mimi ndio inaniuma sana, kwa nini wakati wa mashabiki zangu wapo kibao na ngoma zipo kibao na wanajua na wananipa heshima, kwa nini basi wananiita kama nyinyi mmekuja kunioji?
Na ngoma zinaenda.
Kwa sababu mnanifahamu.
Kujua.
Kwa nini show sipewi za kibongo? Yani si tu kwenye majukwaa au kama wa television au wenye radio wanaandaa, kwa nini wasiniite? Na wanajua mimi kazi yangu nikipiga pale lazima watu waruke. Ina maana watu watakuja kwa ajili yangu pia, lakini sipewi. Unaona, so mimi nasema well, sina la kusema na wala sina kulalamika, yani silalamiki, nalalamika kutokana na mashabiki zangu. Mimi miaka yote nimekaa kimya, sijasema chochote. Nasema kwa sababu mashabiki zangu wananiambia Akili unatoa ngoma lakini hatukuoni kwenye majukwaa ya Bongo Flava. Sio Uhindini huko. Uhindini mimi nipo nimejaa vibaya mno, naeleweka. Lakini huko kwenye Bongo Flava huko siitwi. Tunaona wale wale wasanii wale wale kila siku.
Anajirudia.
Sasa watu wanatakiwa mabadiliko. Wawekeni hao, wawekeni wako wengi wengine wako Wakongwe wapo. Kwani msiwachukue? Yani leo umemchukua huyu, umebadilisha, umeweka hii. Kuna watu wamekaa kwa ajili ya mtu fulani, wakimwona pia waende kwenye show, lakini hamna.
Lakini hatokei. Hatari sana hii Brain. Tuzungumzie kidogo, umeniambia kwamba unategemea game kwa ajili ya kuendesha life yako. Tofauti na muziki, una biashara nyingine ambayo inakupush pia?
Well, mimi niko studio tu na kazi zangu za live band ambazo ndo napatia riski, naendesha maisha yangu si miaka yote.
Live band unapiga viwanja vipi hasa?
Ndo nasema napiga Uhindini.
Windini.
Sababu huku Bongo Flava hanipi show, so inabidi nitafute sehemu ambapo napata riski. So naenda kufanya show zangu kwenye mahoteli ya India huko wanapo restaurant.
Hapo chill.
Mradi tu napiga live za nyingine, nyimbo nyingi za kukopi nini hizi copy napiga live. Na watu wana enjoy, napata riziki yangu. Lakini wakiniita wanajua bwana Akili akiingia kwenye stage kuna balaa.
Utawapoteza.
Lazima balaa litokee, yani lazima watu waruke.
Inawezekana unaogopa hicho pia.
Sijui auogope kwa ajili gani wakati natengeneza show yao vizuri.
Watu wana wasanii wao pia.
Hiyo ndo shida. Kila mmoja na msanii wake, ndio hiyo anataka ale pale pale kila siku. Watu wanachoka bro.
Wanataka msanii wake aonekane zaidi.
Sasa kila siku msanii mmoja tu ataonekana bro. Watu wanachoka. Watu wanatakiwa mabadiliko bro. Lazima leo umekuja wewe, kesho nimekuja mimi.
Kuona vitu vipi?
Sio lazima wanichukue mimi every time. No, wanaweza kumchukua mwingine. Ndio maana nimekaa miaka yote. Sasa mimi nalalamika sasa hivi kutokana na mashabiki. Na kila nikiona bwana, mbona hatukuoni, tuna show zinaandaliwa lakini za Bongo Flava, ngoma kali unatoa lakini hatukuoni kwenye show za Bongo Flava. Kwa nini? Nikamwambia hao ni wadau.
Wadau wenyewe sio mimi.
Wadau sio mimi.
Sasa kama hawajaniita mimi nitaforce, na mimi kwenda kubembeleza siwezi.
Huwezi.
Mtu mzima nitaenda kumbembeleza kwa ajili gani? Pengine siwezi bro. Kama anihitaji na anajua umuhimu wangu upo katika Bongo Flava, why not? Hivi wananipa heshima, kwa nini wasiniite? Show kibao zinafanyika, kwa nini wasiniite? Unaona, wanachukua wasanii wale wale wao ambao washapigana tu dili wenyewe, wanaita njoo wewe, njoo wewe, njoo wewe, wale wale tunaona kila siku. Nakaa naangalia kwenye TV.
Anapeana link.
Inaniuma kwa nini sipewi? So me sometime nikikumbana na mashabiki ndio inaniuma hapa. Mashabiki wanalalamika, bwana tulikuwa na show juzi tumeenda, lakini show ile ungekuwepo naye bwana ingekuwa vizuri. Sasa hapo ni mlaumu nani?
Sasa hivi wamekusikia.
Mimi inaniuma bro, yani mimi sina shida. Mimi napiga live show zangu za Kihindi, napiga, maisha yanakwenda. Hamna shida, Mungu ananisaidia, napata huku riski yangu inakwenda. Lakini kwa ajili ya mashabiki wafurahi na wao mashabiki, au sio? Mimi ndo nalilia hapa.
Lazima uonane nao.
Sometime kwa mfano umekuja wewe unanipenda, umeniona siku sehemu, da brother, mbona hatukuoni? Sasa mimi nimjibu nini hapo? Inabidi nakaa naambia ngoja ipo siku utaniona. Lakini miaka imepita kadhaa, hamna.
Hamna deal kama
Wale kwa wale tu mzee, unakuta wale kwa wale tu wanatangazana.
Noma sana, akili ni tatizo pia. Game imebadilika tofauti na zamani. Sasa hivi kuna EP, kuna album na imekuwa fujo hapa katikati. Plan yako wewe ikoje? Una EP au album ambayo unatarajia kuiachia hivi karibuni?
Mimi na nyimbo nyingi sana mwanangu, na nyimbo kibao. So na plan, Mungu akipenda inshallah baada ya Ramadhani, katika Ramadhani hii yote itakuwa na plan yote, nafanya kazi za kumalizia album na EP. Kwa Kibongo Flava nayo EP ya style fulani tofauti. Kuna album itakuwa ambayo kuna nyimbo tofauti tofauti, style tofauti, na kuna album vile vile kwa ajili ya mafans wangu wa Kihindi. Kwa sababu wao wananisikia, wananiona kwenye ma TV naimba Kiswahili, huku naimba Kihindi. Wanaambia sasa wewe huku naimba Bongo Flava, Bongo Flava wenyewe hawakupi show, wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini usitufanyie na sisi vile vile? So ndo sasa nimeamua vile vile nifanye album ya Kihindi kwa ajili ya wao pia, kwa sababu ambao wananisupport na wananipa madeal. Huku sipewi deal mzee.
Kwa hiyo itabidi wa bless na albamu yao.
Na album yake ya Kihindi pia ndo yote inshallah baada ya Ramadhani ipo katika pipeline, zitafanya kazi.
Okay, sawa. Umeplani kuachia EP yenye ngoma ngapi?
Hapana, siwezi kusema sasa hivi.
Na album pia huwezi kusema.
Siwezi kusema chochote kwa sababu nyimbo ni nyingi, sijachagua kusema kweli, sijapanga.
Okay. Kumalizia kabisa, nini unawaambia fan wako?
Mafans wangu labda niwaambie kwamba kwa upande wa Bongo Flava labda nipate kusema wasivunjike moyo. Kama unanisikia wadau, basi mtaniona kwenye viwanja vya Bongo Flava. Na kama bado wanazidi kuendelea kubana huko, basi watajua watu sisi tuendelee huko, lakini mtapata kuniona kwenye ma screen tu nyimbo zangu, ile kuwapeni flavor nyie mashabiki zangu. Yes.
Bora Niende inapatikana kwenye platform zote?
Yeah, Bora Niende ipo.
Pataje kwenye platform zote za ku download na ku download na kuuzia muziki, kusikiliza pia?
Bora Niende ipo sehemu zote kwenye all digital platforms ipo. Na ipo YouTube pia. So mimi nataka tu mashabiki zangu waende kwenye YouTube account yangu ya Akili the Brain, waende wakasubscribe ili ngoma zangu zingine zikitoka pia wapate kuziona, na vile vile upande wa stream wakaenda wakastream kwenye hizo digital platform, wataisikia ngoma ipo pale hivyo.
Bora Niende. Imeenda sana na ni ngoma kali sana. Umeimba kihisia na umeplay part zote vizuri. Lakini kwenye video hatujamuona mtoto wa kike ambaye tungeplan labda tungemuona ukiwa unamlilia maybe na nini. Hii imekuwaje? Idea imekuwa tofauti sana pia.
Mimi naona watu wengi wameniambia bwana, kwani hujamweka mtoto wa kike? Kwani hujaweka mtoto wa kike? Sasa mimi nyimbo kama hizi nyingi nimeziangalia. Sio za nyingi za Kibongo Flava, hizi nyimbo nyingi nimeziona. Watu wanalia afu wanaonyeshwa flashback, inaonyeshwa demu anaonyeshwa labda yuko mbali, yani wanakula bata wakati wako pamoja. Afu yule jamaa anaimba, inaonyeshwa yani anaumia. Unajua kuumizwa, unavoumizwa, naona uondoke na yule mwanamke, unaenda peke yako.
Wa mwenyewe.
Unaenda kukaa peke yako, unalia peke yako. Sasa mimi nikaona ya nini kuonesha flashback wakati mimi nishaumizwa? So mimi sijataka kile kitu, nitaka nionyeshe kitu tofauti. Idea tulikaa na video director Msafiri, Traveler, tukaja tukadiscuss, tukasema bwana, mimi sitakuweka mwanamke, tusiweke mwanamke humu.
Akasema fine, ni idea pia, au sio? Video is about idea. Tatukweka nadhani hamna mwanamke mule. Nalia peke yangu, niko jarani nalia jinsi nimeumizwa nini mpaka sehemu hivyo. Lakini hivyo yani sijataka kuonyesha tu.
Imeenda poa.
Yeah, na watu wameikubali, wameipokea mbona.
Game imechange sana. Back to back au una delay kama kawaida yako?
Mimi kudelay ni kawaida yangu, naweza kutoa ngoma afu nikakaa sana afu nikatoa watu na ndio hivyo. Kwa sababu Bongo Flava hawanipi show. Sasa mimi nikitoa ngoma natoa kwa ajili ya mashabiki zangu, ndio wanatoa moja pengine kwa mwaka au mbili afu nakaa kimya tena. Ningekuwa napata show napata nguvu, kwa sababu ukienda kusema gharama za video, ukienda kushoot video ni gharama bro. Au sio? Unatoa location, ufanye sijui video vixen sijui ni. Nafanya vile vile kwa ajili ya fans wangu. Lakini vile vile nikipata show za Bongo Flava ambayo naweza kupata riski kutoka pale, inanipa nguvu mimi kufanya zaidi, inanipa furaha. Ndio maana nafanya live band huku bro, ile ambayo nadhani hata unaona kama Banana Zorro anafanya live band, anapata riski yake pale, Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Lakini angekuwa anapewa kila siku naye shows obviously angekuwa vile vile anatoa ngoma naye Back to back.
back to back. Kwa hiyo pia nakukata.
Inakata mzuka mzee. Sasa kama mimi nifanye video milioni 3 nikalipe, sawa? Nikalipe milioni 3 nalipa video au milioni 4, bado location, bado sijui nini. Unatoa milioni 5 au 6 pengine imekutoka hivi hivi. Wakati natakiwa nimsomeshe mtoto wangu, alafu ile hela hairudi kutoka kule kwenye video. Wasema YouTube ikulipe, YouTube inakulipa saa ngapi? Si mpaka uwe na fan base kubwa ndio inakulipa, au sio? Au streaming, watu wana stream ngapi? Watu kidogo tu, labda nyimbo imeenda sana, imechukuliwa sana, ndo hapo kweli. Lakini kwa mfano nyimbo watu wameona, wabongo wameona ngoma fresh, nimepata show ya kibongo, nimeenda nimepiga watu, yani kwenye ile crowd wanakuwa zaidi ya watu 5,000 6,000 wapo kwenye ground. Kila mmoja akienda akisubscribe pale, akienda kuona ngoma ya Akili, wanaenda kwenye YouTube. Sina mimi views pia zinazidi. Vile vile napata nini pesa kutoka pale, na mimi napata nguvu ya kuwekeza. Sasa sipati pesa au sipati show za kibongo flava, mimi niwekeze huko nasaidia nini?
Ni hasara.
Haiwezi kulipa bro. Ndio maana natoa ngoma kwa ajili ya mashabiki zangu, ndio maana nasema nafanya hii kwa ajili ya mashabiki zangu. Ingekuwa hao wadau wangekuwa wananichukua mimi kwenye show nionekane pale. Bro, nani anakataa bro? Kama kuna risk inaingia, si unapata furaha, unatengeneza ngoma back to back.
Kupa mzuka.
Mimi nikae nitengeneze tu nitoe kama pipi alafu iniumize mimi, mtoto wangu anataka kusoma huko, mimi nitoe tu huko. No man.
Noma sana. Cha mwisho kabisa kwa watu wako.
Msubirie tu kazi zingine zinakuja inshallah, Mungu akipenda, baada ya Ramadhani. Kama hivyo nilivyosema, kuna album na kuna EP vile vile. So nadhani hata wabongo, hata nikitoa album ya Kihindi pia nadhani watasikiliza, kwa sababu asilimia labda 90 au 95 wabongo wanapenda nyimbo za Kihindi. So vile vile itatoka pia kwa ajili ya wabongo pia wasikilize vitu kama hivyo, japokuwa hawataelewa maana ya nyimbo, lakini nitajitahidi hata nikifanya video niweke nini kitu kama kinachoelezea kwa nyimbo nayoimba, Iwe na subtitles chini, unaona, iwe inaelezea ili mtu aelewe ile nyimbo inaelezea nini, apate kujua bwana huyu jamaa anaimba, atapenda ile melody lakini haelewi maana.
Subtitle. aweze kupata kitu,
So nitaweka subtitles vile vile, baadhi ya video ambayo tutafanya mbili tatu kwa ajili ya wabongo pia waelewe, na kwa ajili ya mashabiki zangu wa Kihindi pia.
Okay. Asante sana kwa time yako. Sisi tunashukuru Akili the Brain. Hii hapa ni Face na mimi ni Prince kama kawa. Tulikuwa tunapiga story na Akili the Brain, kati ya maproducer wakali sana lakini pia waimbaji. Kama umeona ngoma yake mpya ambaye tayari inatembea huko mjini, bora niende. Sasa mimi nimeamua kuja kwake, kama yeye anaondoka, mimi namfollow ili kuweza kupiga story na kuweza kujua zaidi. Don't forget mimi ni Prince na hii hapa ni Face, lakini pia Sapo Products. Hawa jamani wanoma sana, watengenezaji wa keki ambao wao wanakupa choice ya kuchagua flavor ambayo wewe unaipenda. I don't know wewe unapendelea flavor gani? Inaweza kama unapenda flavor ya chocolate, lakini pia at the same time unapenda flavor ya vanilla. Sasa wewe wacheck kupitia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products, zenu useme nao kama kawa, wao waweze kutengenezea keki ambayo wewe unaipenda na kwa bei ya kawaida sana, au sio bwana? Lakini pia juice fresh kutoka Kingdom, watengenezaji wa juice fresh ambao wao pia wanakupa juice
Glasi moja kwa bei ya 2000 au 3000, inategemea unapendelea juisi gani. Kuna matunda pale kama embe, yani juisi ya mango, lakini pia kuna fresh wonder, afu pia kuna tende. Sasa wewe ni choice yako. Pia wanapatikana pale basi stendi Segerea pale, lakini pia wako Sinza Afrika sana. Sema nao kama kawa, uendelee kuenjoy maisha. Tulia hapo hapo kwa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, zote ni Face Media TZ. Sogea pale uweze kukutana na habari zote ambazo sisi tumekuwekea na wewe uweze kutembea nazo, tuwe tumeenjoy wote kwa pamoja. Hii hapo ni Face na mimi ni Prince. Salute sana.